Mungu akampa usingizi mzito Adamu,
That's why God gave Adam very sound sleep.
akalala, akang'oa mbavu ya kushoto, akafunika nyama, akamfanya mwanamke, ndipo akamleta kwa Adamu.
Then he slept. He rooted one rib from the left and covered with flesh and made a woman. Then he brought to Adam.
Kisha Adamu akaamushwa.
Then Adam was made to wake up.
Sasa akaona kuna mtu ana nywele kama yeye, kichwa chake ni kama yeye, ana macho kama yeye, ana pua kama yeye, ana masikio kama yeye.
Now he saw there's one hair like him, the head is like him, and the eyes like him, and the nostril like him, and the ears like him.
Ndio Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
That's why Adam said, now this one is a bone from my bones and the flesh from my flesh.
Kwa hivyo ataitwa mwanamke kwa sababu alitwaliwa katika mwanamume.
So she'll be called a woman because she was created from a man.
Kwa sababu hii mtu ataacha baba na mama,
For this reason then, one will forsake the father and the mother and cling to his wife.
ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa kitu kimoja.
These two will be one thing.
Akaletewa mtu mfano wake,
One of his images was brought unto him, and they were two then.
nao wakawa wawili sasa. Mawazo yao, kutenda kwao kunafanana.
Their thoughts, their doing of things look alike.
Sasa mwanamke,
Now, a woman,
hiki ndicho kilichofanya mke hapa duniani anaweza kuolewa mahali popote pale.
this is what happened. A woman on earth here can be married in whichever location.
Amezaliwa hapa hapa Afrika na mumewe pengine yuko Ulaya.
She's born right in Africa, and the husband maybe is overseas.
Wataenda, utafika wakati
They'll go, a time will come,
hii miili itatafutana,
these bodies will be seeking for each other, and seeking for each other, and seeking for each other.
itatafutana, itatafutana, na hakuna mtu atakayemwona huyu.
And there's no one,
Wote wanapewa usingizi.
all will be given the sleep.
Yeye atapewa usingizi,
He'll be given the sleep.
ataamukia hapa Afrika,
He'll end up in Africa here.
ndio aje aone mkewe hapa.
Doesn't he come and see the wife?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko hapa na mume pengine yuko Lodwar,
You are here, and maybe the husband is in Lodwar.
siku zitafika
Days will come, that man, a way will come up until he'll come to the coast
huyo kutafanyika njia mpaka afike pwani huko, aje aone huyo msichana, kwa kuwa ni mwili wake.
to come and see the girl. For it is his body.
Dhamiri yake inamwambia ni yule, na akimwandikia hiyo barua
His conscience will tell him this is the lady. He'll write the engagement letter, and the lady will accept.
inakubalika, maana ni mwili wake huo.
Because she is his body.
Tena atasikia furaha sana,
And again, he'll be very happy.
hana nafasi ya kujipinga pinga,
He doesn't have a chance to object himself
maana amekuta wake.
because he has found his.
Kila mtu aliyezaliwa mwanamume ana mbavu iliyo kando na yeye,
Everyone born, a man has a rib aside from him.
na Mungu ndiye alitaka hivyo.
And it's God's will to be that way.
Imeumbiwa mtu na hata pengine hajazaliwa,
One is created, maybe she's not born yet.
na Mungu anajua atazaliwa mahali fulani, lakini siku itafika watu hao watakuja kuunganika kuwa kitu kimoja.
And God knows she'll be born in certain area. But a day will come, these two will come and join together.
Anazaliwa mwanamke kwingine, anaenda kumalizia kuishi kwingine, na kule aendako ndio kwake, si hapa alipozaliwa.
A woman is born from a very different region, then she'll end her life in a different place. Where she's heading to is where she belongs to, not where she was born in.
Hapa ni kwa mamake,
She only comes from the mother here.
hapa alipozaliwa hapa.
Where she's born, this is the home of the mother.
Huu ni mji wa mama huu, si mji wake wala si mji wa ndugu zake, ni mji wa mama yake.
It's not her home. Neither is it the home to her siblings. This is the mother's home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata huyo kijana hapa alipozaliwa sio kwake hapo, hapo ni kwa babake.
Even the boy too, where he's born, this is not his home. This is his father's home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ni kwa baba yake,
This is his father's home.
anakaa hapo maana bado yuko nusu.
He's staying here because he's still halfway.
Akikamilika utaona amekaa kule,
Once he's perfect, he'll go and start his life.
maana Mungu aliumba wawili wawili hapa duniani, aliumba wawili wawili hapa duniani.
Because God created all in pairs. He created all in pairs under the sun.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.